ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Katika ukumbusho wetu wa leo mfupi, tunataka kuzungumzia kipengele ya kwamba annabii sallallahu alayhi wasallam yad'u laka birrahma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuombea wewe rahma, anakuombea wewe mtazamaji wangu mpendwa, kumaanisha na mimi pia, ikiwa tutatekeleza, mimi nitatekeleza na wewe mtazamaji wangu mpendwa mtukufu utatekeleza. Kutekeleza nini? Tunaombewa, tunapata uombezi, tunapata dua ya Allah ya rahma. Hii hapa ni kukumbushana leo hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Ahmad na An-Nasai na Abu Daud na Ibn Majah na ikasahihishwa na Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani. Anasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu rajulan qama min al-layli fasalla wa ayqadha imra'atahu fasallat fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma. Rahimallahu imra'atan qamat min al-layli fasallat wa ayqadhat zawjaha fasalla fa in aba nadahat fi wajhihi al-ma. Hadithi hii Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anamtakia rahma ya Allah yule mwanamume ambaye ataamka asimame kuswali swala ya usiku, mwanamume ambaye atasimama, ataamka asimame kuswali swala ya usiku, kisha baada ya kuswali akamwamsha mkewe na mkewe naye akaswali. Ikiwa mke atakuwa ni mwenye kukataa, atamnyunyizia maji usoni mwake, atamnyunyizia maji usoni mwake. Na vile vile kinyume chake, yani amrisho hili la kusaidiana katika wema, kusaidiana katika mazuri, kusaidiana katika swala za usiku ambao ni hasana, ambalo ni jema lililokubwa sana, lililohimizwa mno na sheria Qur'ani na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo amrisho hili au rehema hii ambao mtu anapata ni mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo mwanamke vile vile, mke atakapokuwa ameamka mapema kabla ya mume wake, akainuka usiku akawa ni mwenye kuswali, kisha akamwamsha mke mumewe naye akaswali, na ikiwa atakuwa ni mwenye kukataa, naye akamnyunyizia, si kumwagia. Kuna tofauti ya kumwaga. Usichukue kikombe ukajaza maji au jagi ukajaza maji kisha ukamwagia mume au mke. Na hili ni jambo vile vile halitaki, ikiwa umelisikia leo usiwe ni mwenye kulitekeza leo leo. Na wewe pia hii clip unaweza kumuonyesha mume au mume akamuonyesha mke, ikaingia katika roho. Yani inawezekana unaweza kumwamsha ikawa ndiyo talaka. Yani wewe namna gani mbona unaniharibia usingizi? Kwa hivyo inabidi watu wakubaliane, inabidi watu wawe ni wenye kukumbushana jambo kama hili. Baada ya kukumbushana, basi wataanza kutekeleza, kwa sababu kila mmoja amefahamu. Na ikiwa yule mume ataamka naye asali, na akiwa atakataa amnyunyizie maji, basi hawa ni watu ambao watakuwa ni wenye kupata ule uombezi au dua ya kwamba wapate rahma ya Allah jalla jalalu. Na hadithi ambayo inafanana na hiyo ni ile ambao lau wataamka asiwe kila mmoja. Hapa hadithi hii inasema mume akiamka asali, baada ya kuswali amwamshe mke, mke akiamka mapema kabla ya mume aswali, kisha amwamshe mume naye aswali, nao wataingia katika hii dua ya rahma. Ama hadithi ya pili inayofanana na hiyo ni ile hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Abu Daud na Al-Hakim, na ni hadithi iliyo sahihi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote man istaiqadha min al-layli, yeyote atakayeamka usiku, wa aiqadha imra'atahu, na akawa ni mwenye kuamsha mkewe, fasalliya, wakaswali pamoja, rakaataini jamia, rakaa mbili pamoja, kutiba, wataandikiwa wao lailata idhin min adh-dhakirin Allah kathiran wadhakirat. Lau mume ataamka amwamshe mke, kinyume chake pia inaingia, mke akiamka akamwamsha mume, kisha wakatawadha wakasimama wakaswali pamoja swala ya jamaa, wataandikiwa na Allah hawa wawili ni miongoni mwa wale adhakirina kathiran, wanaume wenye kumtaja Allah kwa wingi, wadhakirati, na wanawake wenye kumtaja Allah kwa wingi. Na hawa kama inavyotuelezea Qur'ani Suratul Ahzab aya 35, wale wenye kumtaja Allah kwa wingi wanaume na wanawake wameandaliwa msamaha, wameandaliwa na pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke miongoni mwa wale ambao watapata msamaha wa Allah na vile vile wataingizwa katika Jannatul Firdaus al-A'la. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.